Ruto ametetea utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, akieleza kuwa sekta kuu kama afya, uchumi, kilimo na elimu zimeimarika katika miaka 3 ya uongozi wake. Aidha, rais amefichua kuwa serikali imeanzisha mfumo mpya kwa jina la Intergovernmental Partnership Agreement ambao utasaidia kufadhili ununuzi wa vifaa vya hospitali katika kaunti zote 47. Muthoni Brenda na taarifa hiyo kikamilifu.
Rais Ruto hii leo akihudhuria ibada katika kanisa la PCEA lililoko eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, ameeleza kuwa serikali imepiga hatua ya maendeleo katika kipindi amehudumu kama rais. Rais Ruto akiahidi kujenga barabara kuu ya Kangemi miongoni mwa barabara zingine nyingi maeneo kadhaa nchini.
Ikifika pale Naivasha haitakuwa dual carriage, tutaweka iwe 6 lane kutoka hapo mpaka Nakuru.
Aidha, Rais Ruto amesema serikali yake inaangazia maslahi ya vijana, akieleza kuwa serikali yake inapania kuajiri vijana 8,000 ambao wana ujuzi wa kiufundi katika kaunti ya Kiambu.
Tulitangaza last week hawa vijana we want to hire them as interns initially as we prepare them to be proper technical staff.
Katika sekta ya afya, rais ameeleza kuwa kila Mkenya ana haki ya kupokea matibabu katika hospitali yoyote ya umma bila malipo, kwani serikali imefadhili matibabu katika hospitali hizo. Na baada ya madai ya wagonjwa kutozwa ada za matibabu katika hospitali za umma, rais amezisuta hospitali kadhaa ambazo zinaendesha hulka hiyo.
Haya mahospitali wanalipisha wananchi wakome.
Isitoshe, Rais Ruto amefichua kuwa serikali imeanzisha mfumo mpya kwa jina la Intergovernmental Partnership ambao utakaofadhili ununuzi wa vifaa vya hospitali katika kaunti zote 47.
So mimi naomba ili niweze kuwapatia hizi equipment ziweze kuja kwenye hospitali za kaunti za Kiambu to sign hiyo Intergovernmental Partnership Agreement.
Wakimpigia debe rais, mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza wakiongozwa na waziri wa teknolojia ya habari, mawasiliano na uchumi kidijitali William Kabogo wameeleza kuwa serikali imefanikisha ahadi zake za wakati wa kampeni, jambo ambalo litawasaidia kushinda uchaguzi wa urais mwaka wa 2027.
Kwa sababu kazi yako inaonekana na ndio kazi itaangaliwa 2027.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.